Wakati wazazi wa Kenya wakidai katiba, wazazi wetu walikuwa wakigombania Simba na Yanga, Jando Unyago, Manchester, wengine wako kubeti, alafu unataka Gen Z wa Tanzania wa flow kwenye nini? Wa flow kwenye nini? Kwenye katiba ipi? Hii katiba inaruhusu polisi kuua. Hii katiba inaovumilia kutekwa. Katiba ambayo mtu anapokea, mtu akienda mahakamani aliyepotea ndo anaambiwa athibitishe kama yeye ndo anamilikiwa au amekamatwa na polisi. Katiba hii ambayo mahakama ikitoa amri, mwanasheria mkuu au prosecutor anaweza akaipinga na kuidharau na lolote lisitokee. Katiba hii ambayo wananchi wakisema tunaandamana na wanajeshi wanasema tunaenda kufanya usafi barabarani. Kwa hiyo lazima tuwatendee haki vijana wa taifa hili. Vijana wa taifa hili wameadhibiwa kwa sababu ya maamuzi mabovu ya wazee wetu waliotangulia na mambo ya zidumu fikra za mwenyekiti wa chama, zidumu fikra, baadaye wakaja zidumu fikra sahihi, baadaye wakaja CCM ni baba yangu na mama yangu, wakaacha kudai mambo ya msingi, kutengeneza katiba, kutengeneza mifumo ya kisheria, kutengeneza mifumo ya uwajibikaji. Gen Z wanavuna matunda ya baba zao na sisi tunavuna matunda ya baba zetu.
Ya kuendelea kushangilia Simba na Yanga.
Kwenda kushangilia Simba na Yanga, na ndio maana we are good at that. Kenya wao Gor Mahia, AFC Leopards wasikii tena, hata Kenya Breweries wasikii, ni timu za kawaida. Lakini sisi tuko tu Simba na Yanga, usajili nini? Mtu anakoti mpaka huyu huyu unasema hajui katiba, anakoti mpaka vifungu vya FIFA vya usajili. Kama anaweza akakoti vifungu vya FIFA, anashindwaje kujua katiba yake, hata ibara 3 4 za katiba zinazompa haki zake masuala ya msingi? Kwa the problem ni wazazi, na wazazi wasikuepe dhamana hii. Ila nimeshukuru juzi nimemsikia mzee Butiku, mimi namheshimu nampenda sana, alitoa changamoto kwa vijana, lakini nasema vile vile waelewe kwamba vijana wa sasa sio kwamba tu wanaogopa. Wazee hawakuwawekea misingi. Kwa sababu unapotaka mtu akimbie, si lazima kuwe na mahali pa kukimbilia. Unapotaka mtu apande, si lazima kuwe na mahali pa kupanda. Uwezo kumwambia mtu apande wakati umemweka kuelekea kwenye mteremko. Uwezi kumwambia aruke sehemu ambapo unajua ni sehemu ya kuchuchumaa. Sasa hapo kumwambia kijana wa Tanzania vyovyote vile ni victim of circumstances. Mzee, nyoka uzaa nyoka, samaki samaki, ng'ombe uzaa ng'ombe. Hakuna ng'ombe anazaa tembo. Kwa hiyo vijana wa Tanzania unaoona ni product ya wazee wa Tanzania waliopo. Kwa hiyo wazee wa Tanzania wajivunie. Kwa hiyo nilikuwa naomba Gen Z ya Kenya ieleweke kwamba huu ushujaa mnaouona ni kwa sababu there are people who sacrificed their life. Watu wali sacrifice life, watu they fought for that constitution ndio wakapata. Lakini sisi tuendelee Simba Yanga na kubeti na kufanya nini? Mtu anatekwa hapa, tunakuwa kama kuku. Mtu anatekwa hapa, kesho umesahau, umerudi. Leo vijana soka, Deusdedith Soka ameondoka kiutani utani, mpaka leo hatujamuona. Ben Sanane aliondoka kiutani utani, hapa tushtuku tafikiri kuku wa shughuli ambaye mtu anakuja kumchomoa mmoja mmoja kibandani, anaenda kupika na mwingine bado jioni anarudi. Sasa in a society like that kuna kama a collective embezzlement kama alivyosemaga Professor Chachage kwamba kuna utaira fulani unakuwa kama wa kijamii ambao umekuwa institutionalized. Kwa hiyo hata wale ambao tulitakiwa tusimame, mimi na wewe tusimame, ambao tunajua AOU tunasimama. Sio unang'ang'ana tu kutafuta ukuu wa wilaya, wilaya zenyewe ziko 100 sijui ngapi. Unatafuta ukuu wa mkoa, mikoa yenyewe iko 26. Hata kila mkuu wa mkoa akifa kila siku, wote hatutakuwa wakuu wa mikoa. Kwa nini tusifanye kazi zingine? Hata ukilima parachichi ni kazi. Stand for things those matter. Mimi nilikuwa naomba kabisa ila Gen Z tusimisquote. Gen Z walikuwa wanateleza na ganda la ndizi kwenye tiles kwa sababu wazazi wao walishafanya kazi. Sisi ndio tunaotakiwa tufanye kazi ili our coming generation they should not suffer the way we have suffered.
Asante, hapo umeweka vizuri kwenye Gen Z, na huenda watu wengi wanaamini hivyo ambavyo tunaamini kwamba Gen Z wamefanya mabadiliko, lakini wakili wewe umefafanua kwa namna hiyo.